مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtegemea kwa kila jambo, kwa kila dogo na kubwa, na kwake Mola wetu tuajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake kisha naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale ataishi akadumu akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Kwenye swala la ibada hana mshirika na yeyote, na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halize na swabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri za kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Tunakuomba Mola wetu tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kila mmoja apambane na nafsi yake leo, pindi ambapo akili zake bado ziko timamu na mwili wake bado afya inakubali, asiyatendi isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida yetu huwa tunahusiana kabla ya darsa, kabla ya kusoma kitabu. Usia wangu wa leo utakuwa ni usia wa aina mbili. Ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, nikikukumbusheni kama alivyotukumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, dunia hii tunayoishi mimi na nyinyi, tutambue ya kwamba sote ni kama wapangaji katika dunia hii. Hakuna hata mmoja anayemiliki dunia hii. Kati yetu dunia hii haina mwenye nayo. Utajenga, utawekeza, utamiliki magari, utamiliki wake, utamiliki watoto, ukijaliwa utamiliki mashamba, utakuwa na nyumba zaidi ya moja kadiri atakavyokupa Allah. Lakini wakati wako ukifikia, ukitimia, vyote utaviacha na utaondoka peke yako. Lakini suna ya Allah akatujalia kwamba maisha yetu sisi tutakapostahiki kuishi sisi, Allah alijalia kwamba ni akhera kwa kila yule mwenye akili na asiyekuwa na akili alielewa hilo kwamba kwetu ni akhera. Na tunaposema akhera ni maisha ya baada ya kufa, imma ila aljanna, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana minhu. Allah tunamuomba atujalie tuwe miongoni mwa wale wataipata pepo, wa imma ila nar, au akhera yako ikawa mafikio yako ni motoni. Allah atutenge mbali na moto wa jahannam. Allah alipojalia kwamba kule ndiyo kwetu, akatujalia sisi kwamba maisha yetu ya kule sisi ndo tuyaandae hapa duniani. Ukiyaandaa vizuri, kwa maana chini ya misingi ya dini, kwa kutekeleza ibada na kujizuia na aliyokukataza Allah na kurejea na kutubia pindi unapokuwa umekosea, unakuwa umeandaa maisha yako ya akhera katika mkono wa kulia, kwa maana miongoni mwa watu wa peponi. Na ukiandaa vibaya, kila ambacho nafsi yako inataka ukafata, ukatekeleza bila kujali kwamba sheria ya Mungu inaruhusu au hairuhusu, tayari unakuwa maisha yako ya kesho akhera umechagua mwenyewe kuyapeleka kwenye mlengo wa kusoto ambako ni motoni. Mungu atulinde na tuepushe tusi miongoni mwa hao. Ndugu zangu, tutaondoka duniani, kila mtu kwa wakati wake, na hatutaondoka duniani twende moja kwa moja akhera, isipokuwa tutapita ndani ya tumbo la ardhi, tutapita ndani ya kaburi. Muda tutakaoishi ndani ya kaburi hakuna anayeujua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yawezekana kwa akili yenye kutafakari vizuri ukawa ni muda mrefu kuliko muda ambao tumeishi duniani. Na kaburi, alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqabru imma rawdatun min riyadil jinan au hufratun min hufari niran. Mtume anasema kaburi mnaliona nyinyi, ima ni bustani katika mabustani ya peponi au ni shimo katika mashimo ya motoni. Walqabru awwal manzil min manazil al-akhirah, na kaburi ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba ambazo unastahiki uzipate katika kuelekea akhera. Ndugu yangu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, tusitumii dunia hii vibaya, tunaweza tukaikosa akhera yetu. Anasema Mtume wetu Muhammad, alkais man dana nafsahu wa amila lima bada almaut, mwenye akili timamu, mwenye busara, mwenye hekima ni yule ambaye anaihesabia nafsi yake, anaichunga nafsi yake, kisha akayatenda na kuyaandaa yale yatakayomfaa baada ya kufa. Ndugu zangu Waislamu, katika dunia tunayoishi hatuko peke yetu, tunaishi na binadamu kama sisi, na hawa binadamu ukiwatazama, miongoni mwao wako wale ambao hawana wanachokimiliki kwenye dunia hii. Wako ambao hawana nyumba, ni wapangaji au wanapewa sehemu za kukaa. Wako ambao hawana mali, hawana wanachomiliki. Hata wakiamka alfajiri baada ya adhana na baada ya kuiomba dua, wanachofikiria cha kwanza, leo kumekucha, Mola wetu, hatujui tutakula nini. Mwa hii dunia wapo watu kama hao. Wapo watu mwa hii dunia hawana vyeo vya kidunia ambavyo vingewapelekea vyeo hivyo labda watambulike, kwa sababu hawana vyeo, kwa kuwa ni makabwela, kwa kuwa hawamiliki. Wengi katika binadamu hawawajui. Lakini si ajabu miongoni mwa hao hao wasiojulikana duniani, wasiokuwa na vyeo, wasiokuwa na wanachomiliki, si ajabu miongoni mwao kila siku magorofa na majumba ya kifahari yanapanda katika pepo yao walioandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salla fi yawmin wa layla 12 raka buniya bihinna baitan fil janna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akizungumza Mtume sio story, isipokuwa ni ufunuo na ni wahi kutoka kwa Allah. Anasema Muislamu atakayesali kwa siku rakaa 12 za sunna, akizikamilisha anajengewa nyumba peponi. Rakaa 2 kabla alfajiri, Rakaa 4 kabla ya dhuhuri zimekuwa 6, rakaa 2 baada ya dhuhuri zimekuwa 8, rakaa 2 baada ya magharibi zimekuwa 10, na rakaa 2 baada ya isha, rakaa 12. Ukizitimiza unajengewa jumba. Na kwa kuwa hawana wanavyomiliki duniani vingewashughulisha, unawakuta wengi Mungu amewajalia suna hizi ambazo tunaita suna ni rawati, suna za mpangilio, wanazitekeleza idadi ya masiku ambayo anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majumba yao peponi yanapanda, mabustani peponi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia. Na si ajabu Allah anawataja kwa vizuri kwa viumbe bora walioko mbinguni, nikimaanisha malaika wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, katika dunia tunayoishi, wamo watu wana majina, wamo watu wanamiliki, wamo watu wana vyeo vya kidunia, labda ni mawaziri, labda ni mabunge, labda ni maraisi, labda ni wafalme, lakini si ajabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana thamani yoyote. Si ajabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote walichowekeza katika pepo yao. Si ajabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa wale ambao watakaokuja kuipata hasara. Ninakuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, kuwa mtenda wema katika dunia hii, hata unapokosewa na wenziwe. Tenda wema na uwatendee wema hata kama wamekukosea. Usinielewi vibaya kwamba nimekuambia utende wema kwa ajili yao, hapana. Lakini tenda wema hata walikukosea, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaahidi kwamba anawapenda watenda wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda watenda wema. Jiweke mbali na chuki, iepushe sana nafsi yako isiwe na chuki. Usimchukii Muislamu yoyote wala binadamu yoyote. Jitenge mbali na husda, jitenge mbali na kiburi, jitenge mbali na dharau. Unaweza ukamdharau kiumbe, kumbe kwa Allah akawa na thamani zaidi yako. Unaweza ukajinyanyua wewe, kumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa hauna thamani yoyote. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mungu amesema mwenye thamani kati yenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Tena anayasema maneno haya baada ya kuwa Mungu ametueleza na tufahamisha, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika mimi Allah nimekuumbeni nyote kutokana na kike na kiume. Na kike na kiume anakusudia Allah ni Adam na Hawa, ndio chimbuko letu sote. Waja'alnakum shu'uban, na baada ya kukuumbeni nikakujalieni kuwa mataifa. Hili ni taifa la Burundi, nyinyi kaeni hapo mtaitwa Warundi. Hili ni taifa la Tanzania, kaeni hapo mtaitwa Watanzania. Hili ni taifa la Congo DRC, kaeni hapo mtaitwa Wakongomani. Hili ni taifa la Rwanda, kaeni hapo mtaitwa Wanyarwanda. Nikakujalieni kuwa mataifa wakabail, na nikakujalieni kuwa makabila tofauti. Taifa moja inawezekana ikawa na kabila 3 mpaka 4. Hawa ni Wahutu, hawa ni Watusi, hawa ni Watwa. Taifa moja lawezekana likawa na kabila mpaka 200, 300 na ziada, kama ilivyokuwa Kongo na nchi zingine. Wakabail. Kwa nini ya Allah? Anasema sababu ni moja, litaarafu, ili mjuane. Unapokuwa unatembea unajikuta, kumbe niko Tanzania, kumbe tayari niko Rwanda, kumbe tayari niko Kongo, kumbe huyu Mtanzania, kumbe huyu Mnyarwanda, kumbe huyu Mkongomani. Litaarafu, basi ndio malengo. Kisha Mungu akasema inna akramakum inda Allah, mwenye thamani mbora kati yenu nyote katika mataifa mbele ya Allah ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya wengine.
Mungu atujalie ucha Mungu sote. Ndugu zangu Waislamu, jiweke mbali na kiburi. Jitahidi sana nafsi yako iweze kuwa safi. Ndugu zangu, maisha ni mafupi. Haya maisha tunayoishi ni mafupi. Usiyapotezi katika karaha, eti kwa kuwa umekosewa na wenzako ndio ukose raha. Hapana, puuzia na usamehe na ujipe raha, lakini ulinde mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa muda wote, muda mwingi ukitafakari kifo. Usisahau kikata ladha, kwa sababu kifo kinapokuja hakikupi taarifa. Kifo hakimchukui mgonjwa tu, hata mzima kinamchukua. Kifo hakimchukui maskini tu, hata tajiri kinamchukua. Kifo hakimchukui mzee tu, hata kijana kinamchukua. Kifo hakimchukui mtu mzima kiafya, hata mimba kinaipitua. Kifo hakimchukui raia tu, hata mtawala kinamchukua. Na kila mmoja na kwa uadilifu wake Allah, ndiyo njia ya pekee tunatakiwa sote tupite ili kwenda kukutana naye. Na kifo kinapokuja, ndugu yangu, kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili, hakuna ya tatu. Ima kikukute huko katika hali ya kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, unakuwa umemaliza vizuri. Au kinyume chake, kinakuja kinakukuta huko katika hali ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinakuchukua. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kamwe Allah haicheleweshi nafsi ya mja pindi wakati wake umeenea. Na Allah yuko na habari tosha na ana ujuzi tosha wa yote mnayoyatenda na yale mnakusudia kuyatenda na yale ambayo mlitaka kuyatenda lakini hamkuweza kuyatenda, na kama mngeyatenda namna gani mngeyatenda. Allah anazo habari tosha. Ndugu zangu, kwa kuwa kifo kinatuchukua ghafla bila kupiga hodi, hakuna haja ya kukaa mnavimbiana, kwa sababu wengi wanafikia kufa wanaondoka bila kuagana. Ndio maana hakuna sababu za kutengana. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, rafiki yako ambaye atajitenga na wewe mbali, mwache aende, maadamu akaamua mwenyewe kwenda mbali na wewe. Inawezekana ikawa ni kheri kwako yeye kukutoka. Na yule atakayejaribu kukusogelea na akatamani awe karibu na wewe, usimfukuzi, lakini swali sala ya istikhara, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ushauri kuhusu yeye, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua mengi zaidi yetu. Kama ni kheri kwako Mungu atakuonesha, na kama ni shari kwako Mungu atakuonesha. Kisha utachukua maamuzi ya kubaki naye au kumkatalia baada ya kupata ushauri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namaliza usia wangu huu nikisema, jihimize sana kutafuta radhi za Mola wako. Usipotezi muda wako kwa kutafuta uridhiwe na binadamu wenzako, kwani ukibahatikiwa ukazipata radhi za Mola wako, yeye peke yake akakuridhia, utakuwa tayari umeupata ufanisi duniani na akhera, hata kama viumbe wengine watakuchukia. Usipotezi muda, usichoki kutafuta kuwaridhisha watu wote. Hutoliweza hilo, hawakuliweza mitume wa Allah, bali Mwenyezi Mungu aliwaumba waja wake. Wako hata wengine wanamshirikisha na wengine wanamkufuru, na yeye ndo aliwaumba. Huwezi kuwaongoza binadamu wote wakakupenda wote, lakini maumbile watakuwepo watakao kupenda na watakuwepo watakao kuchukia na watakuwepo wale hawataki kujua wewe ni nani wala nini. Kikubwa ni nini? Wewe mwenyewe ndio watakiwa uijue nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa sababu uhakika ni kwamba unasema kila binadamu anajitambua. Kama uko sawa mshukuru Allah, na kama umeteleza tubia kwa Allah na usidumu katika makosa. Ukiishi hivyo utaondoka duniani ili hali Hauna matatizo na waja, na kesho ukisimama mbele ya Mola wako atakuhesabia yeye kama yeye kwa yale ambayo ulimkosea yeye, na ukawa umemaliza vizuri. Usia wangu wa pili na uelekeza kwa mashekhe, kwa maimamu, kwa walimu, kwa watangazaji wa dini tofauti, bila kuisahau nafsi yangu. Ninakuhusieni mambo matatu mafupi sana, na yote msingi wake mumwokope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumwokope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muelewe ya kwamba kila mmoja kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa. Ninakuhusieni mambo matatu. Mnapokuwa mnatangaza dawa, kila mmoja kwa njia anayoitumia, baada ya kuwa ana malengo anayokusudia, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. La kwanza, la takhtaru bikathrati nnas, usidanganyike ndugu yangu kwa idadi kubwa ya watu ambao wanaokufuata unapokuwa unatoa dawa. Usidanganyike kwa idadi kubwa ya watu wanaokufuata unapokuwa unatoa dawa, unapokuwa unatoa mafunzo. Nafsi yako ikadanganyika, ukahisi kwamba labda wewe ndio unapatia kuliko wengine, ukahisi kwamba labda wewe ndio bora kuliko wengine. Ibilisi asichezi na akili yako, ukaja kuingia katika ujubu, katika kujivuna, kujinyanyua na kuona kwamba labda wewe ndio una elimu na ufasaha kuliko wengine. Unaweza kukutana dawa yako hiyo unaifanya ikaingia moria, ukayafanya sawa kutafuta sifa, matokeo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukajikutana hauna kitu hata kimoja. Usia wangu wa pili na kuhusia, nikiwakusieni bila kusahau nafsi yangu, la tahtamu birududi ala nnas, hasa wale wanafunzi wetu, hasa wale ambao ni wapya kwenye uwanja wa dawa. Acheni tabia ya kujihitamu kunako kuwaradi watu, kunako kutafuta makosa ya wenzenu, kwamba kakosea hapa, acha niandae khutba, niandae darsa, niandae maneno niweke kwenye stati ili iweze kuwa ni pigo kwake. Acha kufanya hivyo, kwa sababu ukiwa na hiyo tabia utashindwa kuifuatilia nafsi yako. Utajikuta muda mwingi uko unafuatilia nafsi na tabia za wenzako, wakati kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Mungu atakuuliza kuhusu nafsi yako kabla hata ya wale ambao ulikuwa unawamiliki kwako. Na la tatu ambalo ni la mwisho, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, taakad kabla an taqula shay. Mnapotaka kuwafikishia waumini mawaidha, darsa, khutba, nasaha, kuwa na uhakika na hayo unayotaka kuyafikisha kabla haujazungumza. Usikurupuki, kwa sababu ukumbuke kwamba kila unalodondosha kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utahesabiwa kwalo. Ukipatia utalipatia thawabu nyingi, na ukikosea utakuwa umepoteza wengi na utapata madhambi yaliyokuwa mengi, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua Mwenyezi Mungu atakachokufanya. Akipenda kwa huruma wake atakusamehe, na akipenda kwa uadilifu wake atakuadhibu kadiri ya makosa. Namaliza usia wangu nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Anijalie mimi na nyinyi atupe mwisho uliokuwa mwema. Anijalie mimi na nyinyi asitufishi isipokuwa ameturidhia. Anijalie mimi na nyinyi tupate radhi za wazazi wetu. Anijalie mimi na nyinyi watoto wetu waweze kuwa ni viburudisho kwenye macho yetu. Anijalie mimi na nyinyi kila kidogo na kikubwa anachoturuzuku akijaze ndani yake baraka. Anijalie mimi na nyinyi atulindie Uislamu wetu. Anijalie mimi na nyinyi asitujaribu hata mara moja kunako imani yetu. Allahumma amin.